So kisa Mama Samia, kisa wa Tanzania ama kisa wa Kenya ama kisa ni CHAN ama kisa ni waandaaji wa CHAN, ambapo yule msanii mkubwa nitasema, kwa sababu tukisema tutaje wale ambao ni wasanii 10 bora hapa East Africa kwa pamoja, wanawake special, basi kama Zuchu hatakuwa nambari ya tatu, basi lazima akuwe nambari ya pili. Sasa kuna huyu msichana ambaye anatoka WCB pale Wasafi, ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa headliner, yani ndiye mwimbaji mkuu ama ndio waimbaji mmoja wa waimbaji watatu wakuu ambao watatumbuiza leo pale jijini Nairobi kwenye ule mchuano mzima wa CHAN, ambapo Morocco wanaenda chuana na Madagascar ili kubaini nani ambaye atashinda ili kombe zima la 2024 CHAN ndani ya Nairobi, that is Kasarani Ground. Sasa bana, kesi nzima ambayo imenifikia hapa ama kesi ambayo inaendelea kwenye mitandao ambayo it's trending ni pale ama ni vile ambavyo Wakenya wanadai ya kwamba hawatompa kamwe kabisa amani Zuchu aperform ama atumbuize kwenye ile sherehe kwa amani. Wengine wanasema kwamba tutampiga mawe, wengine wanasema kwamba tutamzomea, wengine wanasema kwamba akituambia tusimame hatutasimama, wengine wanasema kwamba hatutaimba na yeye nyuma, wengine wanasema na yote hino ambayo imefanya mpaka Wakenya nitasema wamesababisha kwamba ilete kama sintofahamu kabla WCB yenyewe isimame hapo jana jioni itoe hadharani a statement ya kwamba hicho kinachoongelelewa ni cha uongo, sio cha ukweli. Nataka kukueleza kipi gani ama ni kitu gani ambacho Wakenya walikuwa wanababaika ama Wakenya walikuwa wametoa ile uchungu wao kupitia story nzima ya Zuchu kwenda zake Kenya ili kwenda perform. So kuna muda hapo awali ambapo huyu Zuchu ambaye ametoka WCB alikuja hadharani na kusema ya kwamba alinukuliwa ya kwamba amesema, na ni gazeti fulani vile ama ni chombo cha habari ambacho kinaitwa Standard pale nchini Kenya ambacho ndio kilitoa hichi kichwa cha habari ya kwamba Zuchu alikuja akanukua ule wakati ambapo kuna ugomvi wa kwenye mtandao baina ya Wakenya na Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo baadhi ya Wakenya ambao ni maactivist waliweza kuingia kule Tanzania na wakashikwa wakafanyiwa vitendo ambavyo ni vya kilaanisi ambavyo kamwe kabisa kibinadamu havikubaliki. Na hicho ndio kisa ambacho kilileta uvurugu fulani kwenye mtandao, ambapo kulikuwa kuna rusha ni rushe ya Wakenya pamoja na Watanzania, na ikanukuliwa wakati ule ya kwamba Zuchu aliweza kuandika ya kwamba anaipenda Tanzania na anampenda Mama Samia Suluhu Hassan na hayuko tayari kabisa kamwe kuona ya kwamba Watanzania wanachokozwa ama rais wake Hassan Suluhu Samia that is anachokozwa ama anakejeliwa kwa njia yoyote ile, na kwa sababu anakejeliwa rais wake na Wakenya, basi yeye akatoa ahadi ya kwamba kamwe kabisa hatowahi fanya collaboration na yeyote yule ambaye ametoka Kenya, ama kamwe kabisa hatoshirikiana kimuziki na mwanamuziki yoyote kutoka Kenya. Na kukanukuliwa kauli nyingine pia ambayo inasemekana ya kwamba Zuchu pia alisema kwamba kamwe hatowahi enda nchini Kenya kwenda perform nyimbo zake zozote ama kwenda kuperform any event ndani ya nchi ya Kenya. Sasa hicho ndio kitu ambacho Wakenya walikuwa wametoa kwenye mtandao na kusema ya kwamba ni bora mara 100,000 mtuletee Mbosso aje aperform kwenye huno mchuano. Kama hamtaki kutuletea Mbosso, basi mtafute msanii yeyote ambaye ametoka hapa Kenya, na kama si hivyo, kuna lazima sana wasanii watoke WCB, basi mtuletee Simba Dangote ambaye ni Diamond, kulingana na zile comment ambazo nimezisoma kutokana na hino video ambayo Zuchu mwenyewe ameulizwa. Na baada ya kwamba Zuchu ameulizwa kwenye kituo fulani pale Kenya ambacho kinaitwa Kiss FM, ambapo jana alikuwa yuko hapo kwa sababu ya minajili ya kujitangaza na kuamshaamsha ile sherehe iweze kufaana zaidi. Zuchu aliulizwa hilo swali na Zuchu akashtuka sana na akashangaa vile vile pia na kusema kwamba mimi kamwe kabisa hakuna hata siku moja nishaongea hiyo kauli, na hiyo kauli mimi nasema ya kwamba siyo sahihi. Na Zuchu akaconfirm na watu kutoka WCB ambao ni wale ambao ni kama managers wake, ambapo walikuja baadaye kwenye mtandao na kusema ama na nitanukuu kile walichosema ya kwamba mimi kama Zuchu ama sisi kama jumuiya ya WCB tunaheshimu kazi ya Zuchu na tunaheshimu mashabiki wa Zuchu, Na tunajua wazi kabisa kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanampenda Zuchu na wanapenda kazi za Zuchu, na vile vile pia Zuchu anaipenda Kenya na anapenda mashabiki wake nchini Kenya. Na Zuchu siku zote anasikia raha, na Zuchu siku zote anajivunia kuwa mmoja wa wasanii wachache barani Afrika ambao wamejinyakulia mashabiki wengi sana ndani ya nchi ya Kenya. Kamwe kabisa Zuchu hatodharau wasanii wa Kenya, na kamwe kabisa yale yanaongelelewa yeye hahusiki kwa njia yoyote ile, wala hajaandika popote pale, wala hajaambia mtu yoyote maneno yoyote yale yanayoongelelewa kwenye mitandao. Sasa Zuchu alikuwa ni kama ana clarify kupitia WCB ama kupitia wale ambao ni kama wamemwajiri ama wale ambao ni kama wanamsimamia kazi zake, ya kwamba samahani ni wa Kenya, yale yote yanaongelelewa kwenye mtandao siyo ya ukweli. Yale ambayo mimi nayatamka sahino ndio munisikie ni ya ukweli. Mimi hakuna hata siku moja nishaitamkia watu nikasema kwamba sita perform Kenya ama sitashirikiana na wasanii kutoka Kenya ama nachukia Kenya kwa njia moja ama nyingine. Na hino yote ama hili litatufikishia wakati ambapo tukubaliane tu kweli hapa ya kwamba mimi siku zote nitarejelea, kwa sababu I always speak this, ya kwamba ule mvurugano ambao uko baina ya Kenya na Tanzania si mvurugano wa kiuhasama, that is it, na si mvurugano wa kwamba kutatokea vita baina ya hizi nchi mbili, na vile vile pia nitasema kwamba sio mvurugano ambao utafanya mpaka mmoja ama mwingine biashara yake isiendelee kwa sababu ya kulumbana kwenye mitandao. Nafikiri hizi ni changamoto za mitandao, na nitasema ni ile amsha amsha ya mitandaoni Kenya Tanzania, Kenya Tanzania, kwa sababu sisi ndio watani wa jadi, sisi ndio tunatumia lugha moja kuelewana, sisi ndio watu ambao tuko majirani zaidi. Najua wazi kabisa ya kwamba Tanzania kuna majirani na Uganda na vile vile pia Kenya kuna majirani wa Uganda, lakini kwa sababu ya ile lugha ya kuelewana kwa ujumla ama kwa ukaribu zaidi imeleta Kenya na Tanzania kuwa kama ni ndugu ambao nitoka nitoke, na hawa ndugu nitoka nitoke, nafikiri najua kama ndugu nitoke nitoke, wa kwanza akuje huyu aende, automatically kutakuwa na ule mvutano mvutano, lakini hakutakuwa na ule mvutano kwamba huyu ashike panga apige ndugu yake. So nafikiri kwa sababu Zuchu amejitokeza na akasema ya kwamba yeye siye aliyeandika ama siye aliyesema ya kwamba anachukia wasanii kutoka Kenya ama akona beef fulani vile na watu kutoka Kenya ama mashabiki kutoka Kenya, basi tuiache vile ilivyo, si tuchukulia kwamba Zuchu yuko nchini Kenya kwa minajili ya kwamba anatupenda ama anawapenda wa Kenya. That is one. Second, Zuchu yuko Kenya kwa minajili ya kufanya kazi, na vile vile pia tujue kwamba Zuchu amekuja Kenya hakujileta, japo amechaguliwa na akaitwa na watu wale ambao walikuwa wanaandaa hii michuano mizima ya CHAN. Sasa kwa sababu amealikwa, sisi hatuhusiki kwa njia yoyote ile kamwe kabisa. Sisi ni tuende pale tukasherekee, tuenjoy moment ile ambayo imewekwa na CHAN. Baada ya mwisho wa siku tutarudi zetu manyumbani, kwa sababu hata Madagascar na Morocco wote 9-10 tumecheza nao. Madagascar wametuchapa, Morocco tumewachapa. So tutaangalia, tutasupport Morocco, well and good, tutasupport Madagascar, well and good, tutasupport good football, well and good. Whatever the results, tutasema kwamba yule ambaye anastahili kushinda ashinde mchezo ambao utachezwa leo. That's what I can say. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.